Vizuri kabisa, bado sisi tunaendelea kukuletea tu kile ambacho kinajiri katika viwanja mbalimbali vya michezo baada ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Huu sasa ni MSHIKEMSHIKE Viwanjani. Naitwa Ahmed Abdallah nitakaye kujuza yale yote yaliyokamata vichwa vya habari mpaka kufikia hivi sasa. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imeendelea leo ambapo dakika chache zilizopita Azam FC imetoka suluhu ya bila kufungana na Lipuli FC kwenye uwanja wa Azam Complex huko Chamazi jijini Dar es Salaam, katika mchezo ambao Azam FC ilimtumia Donald Ngoma kwa mara ya kwanza lakini haikuweza kupata bao. Tuelekee moja kwa moja kule Azam Complex kwa ajili ya kupata yale bado baada ya mchezo wa leo.
Asante Ahmed Abdallah kutokea studio, na mchezo umemalizika hivi punde kutokea uwanja wa Chamazi hapa, na timu zote zimeweza kugawana alama 1-1 baada ya kutoshana nguvu ndani ya dakika 90. Ni Azam FC wenyeji, wala si Lipuli wageni kutokea kule Iringa. Mchezo ulikuwa mzuri na wa kuvutia, lakini baada ya kutamatika dakika 90 tumepata fursa ya kuzungumza na wachezaji wawili kupata hisia zao kutokana na namna ambavyo mchezo ulikuwa kwa dakika zote. Tukianza na wageni Lipuli FC, Ali Sonso, pole na mchezo kwa dakika 90.
Nashukuru kwanza, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo aliyotugea kwa sababu tupo ugenini na tumekuja kupambana ili tupate pointi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia pointi moja.
Mpango wenu unaonekana ulikuwa ni kujilinda zaidi na mlikaa sana nyuma, mkaonekana kipindi cha pili kama mnafanya zaidi makosa. Unadhani kipi ambacho mnatakiwa kurekebisha na kuama ubora ambao mnauonesha kwenye ulinzi muufanye pia katika ushambuliaji ili muweze kushinda, kwa sababu michezo sita mlocheza mmeshinda mchezo mmoja tu na mitano mmetoa sare?
Ndio. Tunashukuru kwa sababu hata mwenyewe umeona pale makosa yanatokea kwa sababu tunawaheshimu wenzetu, wapinzani wapo kwao, wenzetu wamewekeza kila sehemu, ni kwamba hata sisi wenyewe lazima tuwaheshimu. Ndio maana hata unavyoona mechi ilikuwa usiku kidogo kama walikuwa wanakuja kwa sababu wenzetu wapo kwao na wana morali, lazima watushambulie. Lakini Mungu atujalia hajaweza kupata goli, basi tumepata pointi moja, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Umezungumza hapo kuhusiana na kucheza usiku, taa kidogo zinawasumbua kwa sababu Iringa uwanja hauna taa na mnacheza mchana.
Hamna kitu kama hicho mpira, kwa sababu hii ni sheria ambayo imewekwa na TFF kwamba lazima tutacheza usiku, na sio hapa tu, hata wenzetu wanacheza usiku. Hilo swali linawezekana na sisi hatuwezi kuweka kisingizio kwa ajili ya taa.
Asante na kila la heri.
Nashukuru.
Huyo ni Ali Mtoni Sonso, mchezaji wa timu ya taifa, lakini vile vile nahodha wa kikosi cha Lipuli FC. Lakini upande wangu wa kulia ninaye kijana Yahya Zaid, nyota wa Azam FC, ambaye yeye baada ya kuingia nguvu kidogo ilionekana kuongezeka. Yahya, wewe umeingia kutokea bench dakika ya 60 pamoja na Donald Ngoma. Unadhani nini ambacho ama majukumu gani ambayo mwalimu alikupa wewe pamoja na mwenzio, na baada ya kuingia Azam FC ikaonekana kupush zaidi na kutengeneza mashambulizi mengi langoni mwa Lipuli?
Kwanza labda nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu bila yeye naamini tusingefika leo hii na tusingemaliza mchezo salama. Pili labda niweze kusema kwa maana kwamba jinsi tulivyoingia mimi na Donald Ngoma tulikuwa tayari tumeshasoma mchezo nje jinsi ulivyo. Ni kitu gani kilikuwa kinahitajika ili tuweze kupata ushindi. Kwa maana kama kilikuwa kinahitajika ni kupush tu timu iende juu na tumelifanya hilo kama ulivyoona mwenyewe.
Ugumu, namna ambavyo Lipuli walikuwa wengi kwenye eneo lao ulikuwa unasababisha ugumu. Kuna wakati tuliwaona mnamzonga refa, hamwezi kukubali maamuzi ambayo aliweza kuyachukua. Mnadhani alikuwa hawatendei haki kwa dakika 90?
Mimi swala hilo la kuhusu kumchambua mwamuzi kusema kweli ni waachie wenyewe uongozi. Yani kwa maana kwamba chama cha mpira chenyewe ndio tutajua kama refa kakosea ama kapatia kwenye mchezo. Ni hivyo tu.
Shukrani na kila la heri kwa michezo mingine.
Shukrani sana.
Yahya Zaid, nyota wa kikosi cha Azam FC, kama ambavyo ameweza kusema yeye na Donald Ngoma walipata faida ya kuwasoma Lipuli na kujua madhaifu yao yalikuwa wapi. Katika dakika ambazo wameingia 30 takriban hivi, waliweza kupeleka mashambulizi mengi na tumeweza kuona mashambulizi yakiwa mengi na malalamiko pia yakaweza kutokea mengi. Kutokea katika uwanja wa Chamazi, sina la zaidi, kwako studio kuendelea na habari nyingine.
Kuangalia kidogo kwa ufupi kuhusiana na mchezo ambao umemalizika wa Azam FC na Lipuli, bado nipo naye hapa Ali Mayai pamoja na Dominic Salamba. Lakini kuulize Ali, kwa kile ambacho wamekionyesha Azam FC katika kipindi cha pili, lakini ni dhahiri Lipuli wamekuja kutafuta alama moja katika mchezo wa leo.
Katika mechi ya leo Lipuli wamefanikiwa strategia yao kwa sababu wamekuja kujilinda na wamefanikiwa kujilinda. Kuondoka na pointi moja katika uwanja wa Chamazi ni mafanikio makubwa. Umiliki wa mpira wa kiwango cha asilimia 61, wao asilimia 39, lakini point ni sawa sawa.
It's obvious kwa Lipuli wamefanikiwa. Kikubwa kwa Mwalimu Hans van der Pluijm ni kujua kutengeneza partnership nzuri, kwa sababu partnership ya kwanza kwenye safu ya washambuliaji Daniel Lyanga pamoja na Rafael Coutinho haijafanya kazi. Umeona ameingia Yahaya Zaid na Donald Ndombo Ngoma, clear chance ambazo one against one goalkeeper zimetengenezwa tatu katika kipindi ambacho wameingia. Hii inaonyesha kwamba wao walikuwa na impact na wanaweza kusomana ile mikimbio. Pasi ambazo walikuwa wanapewa Donald Ndombo Ngoma, pasi ambazo walikuwa wanapewa Yahaya Zaid ni pasi ambazo zilikuwa ni pasi elekezi ambazo zinamuelekeza mshambuliaji ni kafanya nini. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo nafikiri Mwalimu Hans van der Pluijm anataka kuifanyia kazi kama anataka kushinda mechi zinazofuata.
Sawa sawa, kutoka mkoani Tanga, wenyeji Coastal Union wametoka sare ya bao 1-1 na Mbao FC ya Mwanza katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara uliochezwa kwenye uwanja wa Mkwakwani mkoani humo. Mariam Shedafa kutoka huko ana taarifa zaidi.
Kati ya Coastal Union na Mbao FC umemalizika hapa katika dimba la CCM Mkwakwani kwa timu hizo kutoka sare ya bao 1-1. Goli la kuongoza la Coastal Union limefungwa kipindi cha kwanza kunako dakika 30 kupitia mchezaji Ayubu Lianga, huku Mbao FC wakisawazisha goli hilo kipindi cha pili kunako dakika ya 50 kupitia kwa mchezaji Hamisi Saidi. Na mpaka dakika 90 za mtanange huo zinamalizika, Coastal Union 1 Mbao FC 1. Baada ya mtanange huo tumezungumza na makocha wa pande zote mbili pamoja na mchezaji Alikiba ambaye alikuwa akishuhudia mtanange huo akiwa jukwaani.
Ni kweli sisi tulipata goli mapema sana na tulicheza vizuri sana first half, lakini second half uzembe wetu ndio umetuponza. Uzembe wetu, makosa ya defenders walichelewa kwenda kuclear ule mpira ule, na mchezo wa makosa. Ukifanya makosa basi watu wanakuadhibu kwa makosa yako. Kwa hiyo tumefanya kosa na tumeadhibiwa. Na hasa ukiangalia vijana wangu ni vijana wadogo, ndio kwanza wanaanza kucheza ligi kama hii hapa, wana mapungufu mengi sana. Kwa hiyo kila wanavyocheza na mimi napata jinsi ya kuelekeza kutokana na makosa wanayoyafanya.
Kwa kweli game ilikuwa ngumu kwa sababu game ilikuwa ina speed, na kama ulivyoona Coast sio timu ambayo imesajili vijana chipukizi ambao wana speed, wanashika maelekezo na wamecheza vizuri sana. Lakini mimi nasema mapungufu ambayo nimeyapata mengine niliwaeleza hata vijana wangu kwamba uwanja wa Mkwakwani ni mzuri, lakini una matatizo kwenye kucheza. Kwa hiyo sio mbaya. Game tumepata point moja, sisi kama Mbao tunashukuru Mungu. Coast walicheza vizuri kwenye hii game.
Timu yetu iko sawa, wanacheza vizuri, wanacheza kuzingatia mafundisho, lakini mpira ndio una tabia hiyo tu. Ukiona kwamba unashambuliwa una panic. Ukipanic watu wanachukua advantage, wanaanza kufanyaje? Ukicalm down unakuwa unajielewa, unacheza kwa defense, unacheza kwa kuelewa, kucheza katika mifumo ambayo inatakiwa, lakini sio kupanic.
Coastal Union mpaka sasa imeshakwisha kucheza mechi 7 na ina pointi 10 na itacheza mchezo na Mwadui FC katika dimba hili la CCM Mkwakwani. Kutoka hapa katika dimba la CCM Mkwakwani jijini Tanga, Mariam Shedafa, Azam Sports.
Sawa sawa, baada ya mchezo huo sasa Mbao FC bado wanaendeleza kukamata nafasi ya kwanza wakiwa na alama 14. Salamba, uongozi huu ambao
Ukiangalia kwa matokeo yale ambayo pata leo Mbao yameweza kuwasaidia kama ambavyo tulikuwa tumezungumza hapa, wana point 14 na tulitegemea labda matokeo ya Azam kama angeweza kushinda na angeweza kusogea. Kwa hiyo mechi ambayo ilikuwa ni mechi nzuri, Mbao kipindi cha kwanza waliingia kwenda kujihami, kipindi cha pili wakaja baada ya kufunga goli moja wakafunguka wakapata goli wakaweza kulilinda mpaka dakika 90 wakapata matokeo ambayo kweli walikuwa wamestahili, na ni aina ya ushindi ambao tunakuwa tunategemea hasa kwenye viwanja vya ugenini, ukizingatia kwamba Coast katika uwanja wa nyumbani wanakuwa wanacheza vizuri, wanakuwa na pressure na wanakuwa na ile ushindi. Kwa hiyo ni mechi ambayo ukiangalia kwa matokeo ambayo yametokea na aina ya mpira ambayo ilikuwa imechezwa yalikuwa kuna uwiano, kwa sababu wote walishambulia na wote wametumia nafasi moja moja, wapata matokeo goli 1-1, ilikuwa imekaa sawa.
Sawa sawa, katika mchezo mwingine wa ligi kuu TPL, Stand United ya Shinyanga leo imetoka suluhu na Tanzania Prisons kwenye uwanja wa Kambarage mkoani humo. Timu zote zilikianza kipindi cha kwanza kwa kusomana, lakini hadi mapumziko hakuna timu iliyoweza kupata bao. Kipindi cha pili timu zote zilijitahidi kufanya mabadiliko, lakini hakuna upande ulioweza kupata goli hadi dakika 90 zinamalizika. Stand United sasa ipo nafasi ya 10 ikiwa na pointi 10 baada ya kucheza michezo 7, wakati Prisons ya Mbeya ipo nafasi ya 16 na pointi 6 ilizopata katika mechi 7 iliyocheza. Makocha wa timu zote walizungumzia mchezo huo.
Niseme kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umekwisha salama, tumeondoka salama hapa. Alafu niwapongeze vijana wangu wamecheza vizuri. Kwa kweli tatizo ni striker, tumeshindwa kutumia nafasi ambayo tumezipata. Tumepata nafasi kama mbili, tatu, lakini tumeshindwa kuzitumia. Lakini niseme hakuwa na lengo la kuwa akose, lakini ni umakini na utulivu wake kitu ambacho kimempotea kwa Kwa muda ambao tayari ameshaumiliki mpira. Kwa hiyo niseme kwangu mie kapambana mchezaji, kushindwa kutumia ile nafasi ni sehemu ya mchezo. Lakini kwa wale na kwa ujumla nawapongeza vijana wangu, wamecheza vizuri.
Mimi nasema kwanza tunamshukuru Mungu, mechi imeisha salama na tumepata pointi moja. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu sababu hii ni ligi na ligi ni ngumu. Unapopata pointi moja kwenye ligi, mimi nadhani kila kitu kinaenda vizuri. Tumeweza kupata draw kutokana na uchovu wa safari. Tunafuta takriban jana ndio tumefika jioni baada ya kucheza Mtwara, kwa sababu na kweli ratiba inaumiza, ratiba inabana. Kwa hiyo ligi yani wachezaji kuongeza kiwango inakuwa ngumu. Kwa hiyo unakaa kwenye level ya katikati. Ratiba inabana ya TFF.
Kwa unavyoangalia kikosi chako baada ya kuweza kupata magoli matatu katika mchezo uliopita, leo hii nyumbani mnakuja kubanwa mbavu na kuweza kutopata hata goli moja licha ya kasi nzuri katika safu ya ushambuliaji katika mchezo uliopita.
Mimi nasema timu imecheza vizuri, lakini uchovu umechangia kutokana tumetoka Mtwara juzi tu tumecheza, hatujapumzika, yani hatujafanya mazoezi. Tumefika hapa Shinyanga jioni jana. Leo saa 8 tunacheza. Kwa hiyo na unakumbuka na unacheza ni binadamu. Kwa hiyo hatucheza vizuri kwa sababu ya uchovu.
Kagera Sugar ikicheza nyumbani kwenye uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba mkoani Kagera imepata ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Ndanda Sports Club ya Mtwara katika mchezo mwingine wa ligi kuu uliochezwa leo. Ushindi huo umeiweka Kagera katika nafasi ya 6 ikiwa na pointi 10 baada ya kucheza mechi 6, lakini Ndanda yenyewe ipo nafasi ya 14 ikiwa na pointi 7 baada ya mechi 7. Katika mchezo huu ambao Kagera Sugar mabao ya Kagera Sugar yamefungwa na Ramadhan Kapera aliyefunga mabao mawili katika dakika 47, dakika 86 na Jafet Makarai akifunga dakika ya 52 baada ya kupokea pasi ya Omar Mponda. Bao pekee la Ndanda Sports Club katika mchezo huo limefungwa na Mohamed Manzi katika dakika ya 59. Kipigo hicho cha magoli 3-1
Ukiangalia Kagera Sugar katika mechi ambazo wamecheza wamekuwa wana matatizo ya kufunga magoli pale mbele, nafasi ambazo wamekuwa wanakosa nafasi nyingi, na miongoni mwa watu ambao wamekuwa wanakosa nafasi ni Jafet Makarai. Na nilikuwa na imagine baada ya kusikia goli limefungwa na Jafet Makarai, nilikuwa na imagine namna gani Mecky Maxime, kwa sababu kuna siku tulikuwa tunazungumza na Mecky Maxime namna ambavyo huwa Makarai anatengeneza nafasi lakini huwa hafanikiwi kufunga. Sasa leo nafikiri Mecky Maxime, kocha wa Kagera Sugar, atakuwa amepata usingizi mzuri, hasa baada ya mmoja kati ya magoli hayo kufungwa na mchezaji ambaye siku zote huwa anasema kwamba anatengenezaga nafasi lakini anashindwa kuzitumia, anakosa utulivu pale anapofika sehemu ya kufanya maamuzi.
na Makarai. Sawa sawa, ni kwa siku katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, hivyo Mbao wakiwa wanaongoza baada ya kupata pointi moja hii leo na kufikisha alama 14 kama unavyoweza kutazama hapo, Mtibwa akiwa nafasi ya pili na alama 13, wote wakicheza michezo 7, wakati Coastal Union ambao pia imekipiga leo pointi 10, wakati PS10 United nao wakiwa na alama 10. Hizo nafasi ya kwanza mpaka ya 10. Wakati huu ambapo Alliance FC wao michezo 6 wamepata alama moja katika sare pekee waliyopata, lakini yote wamepoteza, wakati bado ni mgumu kwao. Lakini Ndanda baada ya kupoteza mchezo wa leo wao wako katika nafasi ya 14. Naitwa Ahmed Abdallah. Baada ya kutazama hayo kwa ufupi, tuende kwenye mapumziko alafu tutarejea. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, bado uko nami Ahmed Abdallah. Maandalizi ya mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga utakaochezwa Jumapili hii kwenye uwanja wa Taifa yanaendelea vizuri, hasa upande wa ulinzi na usalama kuimarishwa. Taarifa ya Masuli yenye inasomwa na Ahmed Ali.
Ikiwa imebaki siku moja kuelekea mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga Septemba 30 mwaka huu, Shirikisho la Soka Tanzania TFF na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo wamesema maandalizi ya mchezo huo yapo vizuri hadi hivi sasa. Mchezo huo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara utachezwa kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam kuanzia saa 11 jioni. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, ofisa habari wa TFF Clifford Mario Ndimbo amesema maandalizi ya mchezo huo yapo vizuri katika upande wa ulinzi na usalama.
Kwa maana ya kwamba maeneo ya chuo cha Duse kule ndo kutakuwa kuna kituo kingine ambacho kitakuwa kinaendelea kuuza tiketi, lakini pia maeneo ya uhasibu nako pia vilivyo kutakuwa na kituo cha kuuzia tiketi, pamoja na wale wanaotoka maeneo ya Temeke na Chang'ombe, kuna maeneo karibu na hoteli ya PR ambako pia kutakuwa na kituo hicho cha kuuzia tiketi. Vinginevyo mtu yoyote asikatize katika eneo la kuanzia uwanja wa Uhuru au kuanzia ukuta wa uwanja wa Taifa kutokea maeneo ya Duse kama hana tiketi.
Mkurugenzi wa maendeleo ya michezo nchini Yusuf Singo amesisitiza kuwa watu wanaotaraji kwenda uwanjani kutazama mchezo huo wanunue tiketi mapema ili kuepuka usumbufu unaoweza kujitokeza kwenye siku ya mchezo.
Nikitoa kwa mfano uzoefu wa siku ya Simba Day, tiketi mpaka siku ya mechi saa 4 zilikuwa zimeuzwa tiketi 10,000, lakini watu walioingia uwanjani walikuwa watu zaidi ya 46,000. Kwa hiyo you can imagine kwamba masaa 6 yale ndio watu wamenunua tiketi siku ile ile. Sasa ni utamaduni ambao sio mzuri sana, unasababisha kunakuwa na matatizo ambayo sio lazima sana.
Nao Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto watautumia mchezo wa Simba na Yanga kuhamasisha Watanzania kupima afya zao.
Moja itakuwa ni uchangiaji damu, lingine itakuwa ni kutoa elimu ya afya, itakuwa kupima kuhusu magonjwa mbalimbali yasiyoambukiza, lakini pia tutakuwa na hilo swala la kupima kuhusu hali yako kuhusu VVU. Kwa hiyo kampeni yetu hasa inasema furahia kandanda, lakini je, unajua afya yako? Pima, jitambue, ishi.
Simba inaingia kwenye mchezo huo ikiwa imeweka kambi yake ya maandalizi Dar es Salaam, huku Yanga wakiweka kambi mkoani Morogoro.
Kuelekea mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga Jumapili hii, mwamuzi Jones Yaruki atakayechezesha mechi hiyo amemwagiwa sifa nyingi na wadau wa soka mjini Songea. Mawazo Mwejengo anakuja na taarifa hiyo kutoka huko.
Nipo katikati ya manispaa hii ya Songea kuzungumza na wadau wa soka, hasa hasa mashabiki wa timu zote mbili kati ya Simba na Yanga itakayocheza mchezo wao hapo jijini Dar es Salaam, tunaweza tukasema dabi la Kariakoo hili. Lakini habari ya mjini sasa hivi kinachozungumzwa sana hapa, mwamuzi wa kati atakayeamua mchezo huu siku ya Jumapili.
Ana uzoefu wa kutosha na hii mechi ina tension kubwa. Simba na Yanga tunaona miaka mingi timu hizi zikicheza zinakuwa na tension kubwa sana. Maana Tanzania inasimama kwa muda mechi inavyokuwa inachezwa. Kwa hiyo wamempa dhamana hiyo, nafikiri atatendea haki.
Kwa hiyo kama kosa lilistahili red card atatoa red card. Lakini kama kosa lilistahili yellow card atatoa yellow card. Kwa hiyo ni sheria 17 zinazotawala ndani ya mpira. Na nafikiri Jonisia watu wengi wanaweza wakawa wanamchukia kwa sababu anasimamia sheria 17 za mpira. Kwa hiyo na sisi tulivyo, mtu anayependa kusimamia ukweli huwa hatumpendi.
Mashabiki wa timu zote mbili wanajitokeza na kuweka hadharani majina ya wachezaji wao ambao wanaamini siku ya Jumapili watawatoa kimasomaso kwa kuwafungia magoli.
Ni mchezaji Meddie Kagere huyo. Nikiwa nimeshika naambia kwamba Yanga mpate ushindi wa kuamini kabisa kwamba tunawafunga. Maana napenda kushika hivi.
Wachezaji kama Makambo, Mrisho Ngassa ambao wako vizuri sasa, Hamisi Tambwe, kama umeona mechi ya juzi ametupia akapiga mbili zile. Kwa hiyo amerudi kwenye fomu.
Kwa hivyo tusubiri tuone dakika 90 zitaamua kitu gani. Kutoka hapa mimi naitwa Mawazo Mwejengo, Azam Sports, Songea.
Dabi kubwa kabisa hiyo, dabi kubwa. Cha msingi ambacho naweza kukumbusha hivi sasa, mchezo huu utakuwa siku ya Jumapili saa 11 jioni, sio saa 10. Kwa kuwa makini hapo na wakati, na ulipie kabisa kifurushi chako cha Azam TV usipate tabu siku hiyo. Jumamosi hii katika ligi kuu ya Hispania La Liga kutakuwa na mchezo wa watani wa jadi wa jiji moja la Madrid, Atletico Madrid na Real Madrid, lakini Real tayari imepata pigo kwani beki wake Marcelo hatocheza mechi hiyo. Rahabu Fredi ana taarifa zaidi.
Taarifa za kitabibu kutoka jijini Madrid zimesema beki wa kulia wa Real Madrid Marcelo Vieira da Silva Jr ataukosa mchezo huo kutokana na majeraha ya misuli aliyonayo. Marcelo anaukosa mchezo huo utakaochezwa kwenye uwanja wa Santiago Bernabeu baada ya kuumia Jumatano hii katika mchezo mwingine wa La Liga dhidi ya Sevilla.
Beki huyo aliumia misuli katika mchezo dhidi ya Sevilla ambao walipoteza kwa kufungwa mabao 3-0 kwenye uwanja wa Ramon Sanchez Pizjuan nyumbani kwa Sevilla. Wakati huo huo, jana katika mwendelezo wa La Liga, Deportivo Alaves imetoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Getafe, huku Real Valladolid ikishinda mabao 2-1 dhidi ya Levante na Girona imefungwa bao 1-0 na Real Betis.
Bonge moja na mechi dabi hiyo ya Madrid. Nani atakufa siku ya kesho Jumamosi kati ya Real Madrid na Atletico? Labda kwa mtazamo tu kwa sekunde chache.
Kwa Marcelo kutakuwa na impact kubwa kwa Real Madrid kwa sababu yeye ndio amekuwa akichagiza mashambulizi, kwa sababu upande wa kulia kule kwa Dani Carvajal bado hawajafanikiwa kuwa ndo chanzo cha mashambulizi katika mechi zote ambazo wamecheza mpaka sasa. Kwa hiyo kukosekana kwa Marcelo ni moja kati ya damage kubwa ambayo Real Madrid watakutana nayo katika mechi dhidi ya Atletico Club de Madrid.
Sawa sawa.
Mimi nikiangalia bado ni mechi ngumu kwa sababu ukiangalia hii ni mechi ambayo wanakutana watu ambao wanafahamiana. Kwa hiyo achana kwamba uwezekano wa kuona wachezaji ambao ni wazuri, lakini tu ile hali yenyewe ya ile mechi ilivyokaa bado itakwenda kuamuliwa na uwezo wa mtu binafsi, kwa sababu ni watu ambao wanafahamiana, wamecheza mechi nyingi na ni mechi ambayo inaangaliwa na watu wengi. Kwa hiyo nafikiria timu ambayo itakuwa imeingia kwa utulivu na ambayo inaweza kutumia nafasi ndio itakwenda kupata matokeo. Kwa hiyo kwa upande wangu ni 50-50, Madrid au Atletico Madrid wote wanaweza kupata matokeo.
Sawa sawa. Ali, wewe unaiwa Madrid moja kwa moja.
Mimi nafikiri hapa kina Antoine Griezmann moja kwa moja.
Antoine Griezmann.
Na hapa nafasi hiyo pamoja na Diego Costa.
Wewe?
Mimi hapa Real Madrid.
Sare. Sawa sawa, Real akipewa moja na Atletico Madrid akipewa nafasi moja kuibuka na ushindi. Kumbuka tu burudani hii unaipata kupitia Azam Sports HD channel namba 105 katika kisimbuzi cha Azam TV. Mimi naitwa Ahmed Abdallah, tulikuwa sote kuanzia majira ya saa 7 hapa tukipitia Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Wenzangu ni Ali Mayai Tembele pamoja na Dominic Salamba. Tuna la ziada kwa sasa, endelea tukiangalia Azam TV. Kwa heri.
Na mchezaji Hassan.